Kwa majina ni Reverend Maina OTC. Nimekuja tu nikujulishe kama vile nimesikia sauti ya Mungu ikininenea. Na mkumbuke vizuri, nimekuwa nikizunguka hii taifa letu la Kenya nikiwatangazia ujumbe wa Mungu vile alivyosema kupitia mimi. Kutoka 2019 nimekuwa nikizunguka nikawaambia ubaya ambayo unakuja dunia mzima, vile Kenya tuliambiwa tufanye, na yale maombi Mungu alisema tuombe. Na haya mambo yote nimekuwa nikitangaza, umejionea yametendeka. Yale ingine imetendeka juzi ni ya mashule kuchomeka. Mkumbuke nilizunguka nikatangaza kwa social media, nikazunguka nikiwatangazia kwa maspika. Kuna ubaya unaonekana kwa mashule zetu, kuna moto unaonekana, tuombe. Na hata saa hii watu hawajaomba. Na mimi nasema tu hata Mungu ametuhurumia, kwa sababu vile Mungu alikuwa amesema mashule yatachomeka na watoto watachomekea ndani. Kuna huruma za Mungu. Mungu ametuhurumia kwa sababu watoto wetu hawajachomekea ndani, lakini kunaonekana bado moto uko na watoto watachomekea ndani. Sasa usiku wa leo saa 9 ikielekea, mimi nimeamushwa kwa mstuko mkubwa sana kwa sauti ya Mungu na mvua mkubwa sana. Nilikuwa najaribu kuamuka, nashindwa na kuamuka, na musa kichwa, nafungua macho, nasikia kitu roho wa Mungu akiniambia enda ukaombe, enda waambie watu tuombe. Lakini nasikia roho ingine inanifuta, inaniambia lala, lala. Oi, watu wa Mungu, acheni niwaambie, tusicheze na sauti ya Mungu. Mungu anasema ati amengojea wa Kenya, viongozi na mataifa mengine, mumalize kufanya mambo yenyu kulingana na venye mnataka. Mukimaliza, sauti ya Mungu imeniambia mngojee tu muone vile Mungu atafanya. Kenya na dunia mzima kutakuwa na kilio kikubwa, kilio kikubwa. Kutakuwa na maafa mengi sana, vifo zitakuwa mingi, njaa itakuwa mingi. Yaani sijui kuna mambo Mungu amenionyesha. Na ujue ile mvua imenyesha, imenyesha mpaka nikaamuka. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kwa sababu nimeamuka mpaka nilikuwa nasikia ni kama kuna waizi wameingia kwa nyumba bila sisi kujua. Mpaka nikashikwa na uoga mwingine. Nikaamuka. Nimeomba mpaka mvua imepunguka. Kumbe ile mvua nimesikia sauti ikiniambia ni Mungu amefanya ule mvua, ndio nikaweza kuamuka, kwa sababu ule mvua nimesikia mpaka nimeshikwa na uoga. Nikasikia sauti inaniambia amuka ukaombe, amuka ukaambie watu nimekasirika, wasipotii sauti yangu waambie wagoje waone venye nitafanya. Niliwaambia tarehe 15 mwezi wa 5 2020 vile Mungu alisema ati Mungu ataweka korona nguvu na haitaisha. Leo nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia tusipobadilika, tusipoomba, korona itaenda miaka mingine 10. Nawaambia Mungu anasema itaenda miaka 10 kwa mataifa. Si Mungu atusaidie tu, si Mungu awafunulie, si Mungu aongeleshe kwa ndoto, aongeleshe kwa sauti yake kama vile amekuwa akiniongelesha. Mimi nimekuwa nikizunguka hii taifa la Kenya. Mimi sio wazimu. Mimi nimetoa gari yangu kwa barabara ambayo ilikuwa inaniletea 4,000 kila siku. Nikaifanya ndio nitakuwa nikizunguka naye, naenda juu ya gari, nimeweka maspika, nimetangaza ya kutosha. Na sauti ya Mungu inaniambia usichoke, endelea mpaka nikwambie ni hivyo. Wakati nitakwambia ni hivyo, ugojee uone vile nitafanya watu. Mkumbuke ile mfuriko mwingine wa maji, vile Mungu alipeana ujumbe nikawatangazia. Na ule mfuriko watu wengi wakakufa.
Na wale watu niliwatangazia watakufa, ile namba wakati ilifika, mfuriko wa maji ukaisha. Wakati wa njaa, kabla njaa, rais wetu hajatangaza, nilizunguka miezi 4 nikiwaambia Mungu anasema Kenya kutakuwa na njaa kubwa sana. Watu walikubali wakati rais alitangaza, lakini wakati sauti ya Mungu inasema, sauti ya Mungu, mtumishi wa Mungu anazunguka akisema, Wakenya, Mungu anasema tuombe. Kwa sababu tulikataa maombi, tulikataa kusikia, mpaka Mungu akawa njaa ikakuwa mingi Kenya, mpaka rais akatangaza, watu wakajua kweli ni Mungu alikuwa amenena. Nataka niwaambie leo, Kenya sio kuzuri, tutapigwa. Kuna mioto inaonekana, manyumba itachomeka, makampuni yatachomeka, mashule yatachomeka, makazini kutachomeka. Kunaonekana moto unaenda kama vumbi, moto inaenda kama upepo. Yaani kuna mambo Mungu anasema yatajitokeza. Yaani wacha ile mnasemanga ati ni kama movie, ni kama video, ni kama drama, sijui nini. Kuna mambo ya moto yanaonekana yatafanyika, yani ya kusangaza, ya kustua, watu watashangaa kwa sababu ni mioto haitakuwa ikijulikana inatoka wapi. Watu wa Mungu, situombeni. Watu wa Mungu, wachungaji, kujeni niwaambie vile Mungu alisema. Nimetangaza sana, rais wetu kubali kusikia sauti ya Mungu. Viongozi wengine kubalini, mkubali kusikia sauti ya Mungu. Wakenya tukubali, kwa sababu sio kuzuri. Hata uchaguzi ambaye tunaelekea, msidanganywe na viongozi waambie ati kutakuwa kuzuri. Roho wa Mungu anasema kutakuwa kubaya, kutakuwa kubaya. Na watu wa Mungu, mimi nawaambia, ombeni kama vile Mungu alisema, tumuombe atupe rais wa 2022. Tusipoomba mtaangamika, mtaangamika. Mujichagulie mwenye mnataka, tutaangamika, tutalia. Leo kulikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Yale mambo Mungu ameniongelesha leo, hata sijawahi ongeleshwa hivyo tena. Leo nimeongeleshwa mpaka nimeamshwa na mvua. Mnasikia mpaka sasa hakuna mvua. Nimeomba mpaka ikapunguka. Yaani ile mvua ilikuwa ya kunifanya niamke, ndio niwatangazie. Na nimeomba sana, nimeomba sana sana. Na mimi ningewaambia watu wa Mungu, tukubali kuomba, kubalieni kuomba. Na watu wa Freemason, waganga, waabudu wa mashetani wameinuka sana. Kenya yetu kuna watu wengi sana wanaabudu miungu, mpaka makanisani kunaonekana kuna watu wengi sana, mpaka mashule kuna watoto ambaye wametolewa dhabihu kwa shetani na wako kwa shule. Ombeeni watoto wenyu, mioto itaonekana mashule, watoto mtakuwa mnashika wenye ambao sio wao wamechoma, kwa sababu kuna ile spirit itakuwa inachoma mashule, kuna ile spirit itakuwa ikiangamiza watu kwa mioto. Na tusipoomba, Kenya kuna kilio kikubwa sana. Watu wa Mungu, sijui niwaambie nini. Ukiangalia kwa hiyo page yangu utaona kutoka 2019 kwa hiyo Facebook, uone yale mambo yote Mungu amekuwa akininenea. Simkubali tu kusikia. Mimi sitaki niwe na jina kubwa. Mimi sitaki pesa, sitaki kupewa pesa na mtu. Mimi nataka tutii sauti ya Mungu vile ilivyosema. Munaona mpaka yale mambo yote nimeongea kutoka 2019. Kuna mchungaji wa Tanzania anakuja, yaani amerudia yale mambo yote nimekuwa nikipeana.
Lakini kwa sababu nabii asikiki kwao, ndipo mnaona nabii mwingine ako mbali, amenenewa na anakuja na anakubalika. Lakini kuna wakati utafika hata manabii atakuwa akisikika kwao. Kama tukiomba, yani yale maombi yataleta tarehe 11 na tarehe 12 iko tofauti na yale Mungu alikuwa anasema tuombe, haina tofauti, ni yale yale tu. Lakini yale maombi Mungu alisema tuombe iko na utaratibu. Kuna vile Mungu alisema itaombwa. Kuna vile Mungu alisema rais aitane maombi. Kama anaona Kenya inaendelea kuangamika na njaa na vifo ni mingi, kuna mambo hayaendi vizuri, Mungu hakumpa taifa ya watu aongoze watu ambayo wanakufa na njaa, wanauana, wanapigana, hawapendani. Kama anaona kuna hiyo shida, kuna vile Mungu anataka amulilie na Kenya itabadilika. Asipoitana maombi, utaona yale mambo yatatendeka. Ukiwa serikalini, ukiwa huko serikalini, Mungu anasema utayatazama kwa macho yako. Kwa hivyo rais, kabla haujatoka uongozini, kuna kitu kikubwa sana Mungu ameweka ndani yako, na Wakenya wanakiona na macho ya kimwili, hawezi wakakielewa, hawezi wakaelewa ni nini iko ndani yako, lakini kuna kitu kikubwa kinaweza saidia Kenya na mataifa mengine. Kubali tu kusikia sauti ya Mungu vile inasema, na Kenya itapona. Una uwezo wewe wa kusaidia Kenya yetu, tusiingie kwa simu. Sio wakati wa kampeni, sio wakati wa kupigana, sio wakati wa viongozi kwenda kwa matusi, kutusiana wenyewe kwa wenyewe. Mungu anasema wasimamishe kampeni kwanza, tuombe vile Mungu alisema, na tusipoomba mtaona kenye kitakuja kitasimamisha kampeni, sitasimama mpaka uchaguzi, mtaona ikisimama, itasimama. Ombeni sana, ombeni sana, na mwambie Mungu atupe rais ambaye anafaa kutuongoza, rais mzuri ambaye anapenda Mungu, rais ambaye atasikia kilio ya Wakenya. Lakini tusipoomba, rais ambaye anakuja, korona itaangamiza watu miaka 10, rais ataangamiza watu miaka 10. Kuna kilio na ni kikubwa, kuna kilio na ni kikubwa. Wale watu wote wamekuwa wakinisikia, najua kenye ninasema, na sio mimi Reverend Maina OTC, ni sauti ya Mungu inasema, ni sauti ya Mungu. Tusipobadilika, mimi Mungu ameniamusa haya masaa. Ombeni, ombeni, na mataifa mengine waombe, waombe, sio kuzuri. Na kunaonekana mataifa 6 na Kenya ikiwa moja ya 7. Mataifa 6 na Kenya ya 7, kutakuwa na kilio kikubwa. Yaani dunia kuna kilio, lakini haya mataifa 6 7 kuna kilio kitakuwa juu ya kilio. Ombeni sana. Mataifa yatafungwa, hata Kenya itafungwa. Niliwaambia kutakuwa kukifungwa, kunafunguliwa, kunafungwa, kunafungwa. Watu wa Mungu, ombeni, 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 sio kuzuri, sio kuzuri. Ombeni tu, na waomba mbele ya Mwenyezi Mungu. Ombeni, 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 sio kuzuri, sio kuzuri, ni kubaya, ni kubaya. Viongozi ombeni, simamisheni kampeni, tusikie sauti ya Mungu kwanza. Mtaendelea na kampeni baadaye. Ninawaomba, nawaomba, nawaomba, nawaomba. Hakuna kitu kimefanyika kutoka 2019 Mungu hajanena kunipitia, na nikawatangazia kwa maredio, kwa TV, wapi, social media. Nimezunguka na gari imewekwa, nimeibandika makaratasi, maspika juu, Nimezunguka nikiomba, nimezunguka nikiwatangazia. Si Mungu tu awasaidie kwa jina la Yesu. Mkubali tu tuombe, mkubali tu tuombe. Na kuna spirit ya Freemason imeinuka sana, na iko juu sana. Watu wengi wameingia kuabudu miungu, viongozi wameingia kuabudu miungu, kuna wachungaji bado wameingia kuabudu miungu. Ui, Mungu atusaidie. Barikiweni sana. Ukitaka kuniona, angalia page yangu hapo, utaona yale mambo yote nimesema, utayaona. Kenya kuna kilio na ni kikubwa. Barikiweni sana na Mungu.